Uso tu. Leo za uso tu. Asante Bukoba, asante Bukoba, nimewaona Bukoba mpo. Nimesema asante. Sasa nataka, nimesema leo ni za uso tu, sawa eh? Kwa sababu ndugu zangu, kuna mambo ya ajabu sana yanafanywa nchi hii na watu ambao tulifikiri wana akili. Ndugu zangu, na Mungu ni shahidi, katika maisha yenu yote niambieni, mwenyekiti, katika maisha yenu yote niambieni, ni lini katika nchi hii mliona Chama cha Mapinduzi kinatembea nchi nzima kuunga mkono mkataba wa kugawa mali za nchi kwa nchi nyingine? Niambieni, mliona lini? Niambieni, mliona lini chama kizima, makamu mwenyekiti, katibu mkuu, wote wanatembea nchi nzima wanasema huu mkataba ni sawasawa? Tumekuwa na mikataba ya madini, dhahabu iko Tanzania, sio ya Watanzania, kwa sababu ya mikataba hiyo. Mliona lini serikali ya Mkapa au ya Kikwete ikitembea nchi nzima, inazurura nchi nzima kusema hiyo mikataba ya dhahabu iko sawasawa? Mliona lini CCM wakifanya hivyo? Nchi hii kuna mafuta, mafuta hayajaanza kuchimbwa, lakini gesi inachimbwa. Tuna gesi nyingi, gesi asilia kwenye eneo letu la bahari. Akiba yetu ya gesi ni ya 4 katika Afrika. Tumeingia mikataba ya kuwapa wazungu haki za kuchimba hiyo gesi baharini, mikataba ambayo imewapa umiliki wa hiyo gesi. Mliona lini CCM na viongozi wake wote, maraisi na serikali zao, wakitembea nchi nzima, wakizurura nchi nzima, wakisema hii mikataba ya gesi iko sawasawa? Tumebinafsisha mashirika yote ya umma yote. Mliona lini Mkapa aliyeanza hiyo biashara na Kikwete aliyemalizia? Mliona lini CCM na Mkapa na Kikwete wakizurura nchi nzima wakisema hii mikataba ya kubinafsisha mashirika ya umma ya nchi hii iko sawasawa? Na kwa maneno ya Mkapa kabla hajafa, wasia wake kabla hajafa ilikuwa kutuambia alikuwa mwizi akiwa Ikulu. Iko kwenye kitabu chake, sijakiandika mie. Lakini kwenye ubinafsishaji Mkapa anasema kwenye kitabu chake, kama ningekuwa rais tena nisingebinafsisha, kwa sababu tumekabidhi mali za nchi kwa wageni. Lakini Mkapa aliyefanya uchafu huo, na Mungu amlaani aliko, hakuwahi na chama chake na CCM yake Hawakuwahi kurada nchi nzima wakisema haya mambo yako sawa sawa. Ni Samia peke yake, ni Samia peke yake na CCM yake ndio wanazurura nchi nzima kutuambia huu mkataba wa bandari. Wasioelewa wanaambiwa bandari ya Dar es Salaam. Ni watu wa Kagera, kuna kabandari hapa kanaitwa Chankwinkwi, au nakosea? Hakuna, kanaitwa Chankwinkwi. Kuna bandari nyingine inaitwa Kemondo Bay, au nakosea? Ya Bukoba kila mtu anaifahamu. Chankwinkwi, Kemondo Bay na ya Bukoba. Mnafikiri ni mali ya nani? Mnafikiri ni mali ya nani? Kwa mkataba huu ambao wanapita nchi nzima kusema uko sawa, bandari ya Bukoba, Kemondo Bay, Chankwinkwi, hivyo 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 zitakuwa chini ya usimamizi wa hawa Waarabu wa Dubai mpaka atakapotokea mambo mawili. Mojawapo ya mambo mawili ndio huo usimamizi wao utaisha. Jambo la kwanza, kama hiyo mikataba ya wao kusimamia Chankwinkwi na Kemondo Bay na Bukoba ikiisha. Sasa mkataba wenyewe unasema hiyo mikataba midogo midogo ni siri, kwa hatuwezi tukajua hiyo mikataba ya hizi bandari za Kagera itaisha lini, ni siri. Mnanifahamu? Hilo la kwanza. Kwa muda wa mikataba hiyo ukiisha wataondoka. La pili, wanasema shughuli zinazofanyika kwenye hizo bandari zikikoma. Sasa nyie watu niambie, bandari ya Kagera ya Bukoba imejengwa na Wajerumani, au nakosea? Imejengwa na Wajerumani. Nyerere na Waingereza wakaendeleza. Jana wakati tunakuja Bukoba, nimepanda feri. Hili ziwa Waingereza walifanya survey. Ukipanda ukienda kule kwa captain watakuonyesha hiyo ramani. 1902 mpaka 1906 walikuwa wanafanya mapping ya ziwa kuona wajenge wapi bandari na meli ziwe zinapita wapi. Toka wakati huo meli bandari zinafanya kazi mpaka leo. Mkataba unasema hivi, hizo shughuli zikiisha na wao Waarabu wa Dubai ndio wataondoka. Sasa niambieni, hili ziwa litakauka lini ili kusio na bandari hapa Dubai Port World waondoke? Mnacheka? Haya ni ya kucheka. Na CCM hawaugusi mkataba wenyewe. Mimi natembea nao kuliko hata navyotembea na Biblia. Huu hapa. Huu hapa. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hizi bandari sio zetu tena. Sio zetu tena. Chankwinkwi, Kemondo Bay, Bukoba, vibandari vyote vya ziwa Victoria, Mwanza North, Mwanza South, Nansio, Musoma, Kigoma, Mbamba Bay, kila kinachoitwa bandari katika nchi amekabidhiwa huyu Mwarabu wa Dubai kwa muda huo niliousema. Aidha mikataba ya kuendesha moja moja iishe na nyongeza zake, na hatuwezi tukajua itaisha lini kwa sababu wamesema ni siri. Na pili, shughuli za kuendesha hizo bandari ziishe.
Maji yakauke, kusiwe na bandari, ndio wataondoka. Mkataba huu unasema hata iwe vita kati yetu na Dubai au na Imarate, hata iwe vita na nchi nyingine yoyote, hata iwe tumevunja mahusiano yao na wao yote, mkataba hauvunjiki kwa sababu yoyote ile, kwa sababu yoyote ile. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jitihada zinafanyika, msikuwe makini. Hoja inaletwa hivi, bwana waziri ndio kosea. Waziri aliyesaini ni Mbarawa, Profesa Makame Mnyaa Mbarawa. Juzi waziri yule Profesa Kitila Mkumbo anasema mwanasheria mkuu wa serikali aliupitia na kuruhusu. Ndugu zangu, mkataba ni huu hapa, una saini ya Samia Suluhu Hassan, una sahihi ya Samia Suluhu Hassan, na hiyo sahihi yake na maneno yanasema hivi: mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, ninakuagiza na kukupa mamlaka wewe Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, ukiwa Dodoma, kusaini kwa niaba ya serikali ya Tanzania makubaliano juu ya ushirikiano wa kiuchumi kuhusu uendelezaji na uboreshaji wa bandari za baharini na za maziwani na Dubai. Kwa maneno haya mimi nimeuanga, natembea nao. Mwanasheria mkuu wa serikali hahusiki, hayupo humu. Profesa Mbarawa aliyesaini hahusiki, aliambiwa na kuagiza na kukupa mamlaka kasaini. Mnanifahamu? Hawa CCM wanaoaranda nchi nzima wamekuja kuulizwa baada ya bomu kulipuka, tulipoanza kusema nchi imeuzwa, mama anahangaika pa kujificha hana, akawatafuta CCM aambie kaniteteeni. Hata serikalini kwenye cabinet haukwenda, wanatuambia hivyo wenyewe. Haukuletwa hata kwenye baraza la mawaziri kabla ya kusainiwa. Tumesikia tu mabombani kitu kumbe ndio hiki. Sasa CCM kwa sababu ni mwenyekiti wao inabidi wafe naye, ndio maana wanarandaranda na kuzurura namna hii. Ndio maana wanafanya mambo ambayo hamjawahi kuyaona katika maisha yenu yote. Ndio maana wanafanya mambo ambayo wenye viti wao wote waliopita hawakuwahi kuyafanya, na wao walituuza vile vile. Sasa hii ya Samia ni kubwa, ni mbaya kuliko mikataba mingine yote. Ukiangalia ya Mkapa, ya Kikwete, Magufuli hakusaini. Magufuli mnamjua mambo yake, tusimlaumu, tusimlaumu kwenye hili hayupo. Na mimi nitaenda kufanya mkutano wa Chato. Nilikuwa nafikiria nisiende kumwombea, nitaenda kumwambia amka, amka, amka uje uone. Ale amka uje uone ya Samia, uje uone ya CCM yako. Amka. Nitaenda. Nitaenda. Waweke askari barabarani tu.
Na barabara ukiweka tutalala barabarani. Ni za uso. Sasa ndugu zangu wa Kagera, tuzungumze. Mkataba, ukiingia mkataba wa kufanya biashara yoyote ile, huwa unaonyesha unapata nini na unatoa nini, manufaa utakayopata wewe na manufaa anayopata huyo unayeingia naye mkataba. Umepangisha nyumba, ni mkataba, utalipa kodi, unapata pango. Kuna faida pande zote. Ndugu zangu, mimi ni mwanafunzi wa Profesa Shivji, yule babu yule amefundisha kila mwanasheria na kila jaji wa nchi hii. Na yule mzee mwenye miaka yake leo 77 ameangalia mkataba ule, amesema huu mkataba una manufaa kwa Dubai peke yake, una wajibu kwa Tanzania tu, hauna manufaa kwetu, una wajibu kwetu, una haki kwa Dubai. Fatma Karume, binti Karume, amesema huu mkataba una manufaa kwa Dubai, hauna manufaa kwa Tanzania. Huu hapa nimesema natembea nao kuliko Biblia. Huu mkataba ukisoma mwanzo mpaka mwisho, huoni mahali popote panaposema kwamba Tanzania itapata nini. Hakuna. Biashara ya bandari ni biashara yenye mapesa mengi. Mkitaka kubisha mkamuulize Nazir Karamagi na Tix. Hawa CCM wanasema mkataba wa TICTS hauleti manufaa. TICTS ni ya Nazir Karamagi wa kwenu, hauna kosea. Mwana CCM mwenzao, mwenyekiti wa CCM wa wazazi hapa, hauna kosea. Amekuwa na hiyo biashara miaka 20. Hela hazitoshi, wanataka za Mwarabu. Sasa kwa ni biashara yenye faida. Mkataba huu mwanzo mpaka mwisho hauonyeshi faida itakuwa kiasi gani, tutagawana kiasi gani. Hakuna. Huu hapa. Wasipige kelele, wasirukeruke, watuambie kwenye mkataba huu hapa wapi kuna faida na sisi tutapata kiasi gani. Huu mkataba ni mkataba wa milele mpaka bandari bahari itakapokauka au maziwa haya yakakauka, ndio shughuli za bandari zitakoma. Watuambie mahali ambapo pana muda, wasipige pige, wasirukeruke. Unajiuliza, na sisi wote hapa tuna akili timamu, naomba tujiulize, huyu rais aliyesaini mkataba huu, aliyeweka maneno yake haya kwenye mkataba, mnafikiri amepewa nini? Nyie mnafikiri amepewa nini? Mwenyekiti, unafikiri huyu rais amepewa nini? Hilo genji alilogawiwa ni kiasi gani mpaka atuuze hivi? In fact kusema ametuuza ni makosa, kwa sababu bei iko wapi? Kwenye mkataba haipo. Ukisema tumewapangisha, pango huwa lina muda. Hakuna muda. Tumegawa bandari bure. Kwa hiyo ni wahovyo kuliko maelezo. Wanasema oh, kodi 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 kodi. Mnajua kwa nini wazungu wametajirikia dhahabu ya Tanzania? Kwa sababu Tumetengeneza utaratibu wa kodi ambao hawalipi kodi yoyote ya maana kwetu. Sasa mkataba huu unasema hizo nafuu za kodi zinazowafanya wawekezaji wa nje wasilipe kodi zinawahusu na hawa Waarabu. Kwa hiyo mtapata hela nyie, mtapata kodi. Kama mkupata za dhahabu, mtapata za mchatwikwi. Hakuna rais wa Tanzania ametufanyia kitu mbaya kama hiki. Hakuna. Hakuna. Sio Nyerere, sio Mwinyi, sio Mkapa, sio Kikwete, sio Magufuli na unyama wake wote. Hakuna rais ametapanya mali zetu namna hii. Sasa